Halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera imeshauriwa kuwachukulia hatua maafisa wote waliofanya uzembe na kusababisha halmashauri hiyo kupewa hati chafu katika ukaguzi wa fedha za serikali za mwaka wa fedha 2014-2015. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ametoa agizo hilo katika kikao maalum cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo kilichoketi kujadili hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika halmashauri hiyo. Mwandishi wetu Charles Mwebea na taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali juu ya ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za fedha za manunuzi katika halmashauri ya wilaya ya Muleba ndiyo agenda kubwa katika kikao hiki cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kinachohudhuriwa pia na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu. Kasoro kadhaa zinaainishwa ukiwemo uhamishaji wa matumizi ya fedha bila kibali cha waziri husika, makusanyo hafifu, uanzishwaji wa miradi isiyo na uhakika katika malipo, lakini pia matumizi yasiyo na tija.
Kabla tujasaini mikataba tuangalie kama tuna hela, la sivyo tunajenga madeni. Usianze kusaini mkataba tu unasema ah, nafikiri nitapata hela, ngoja nisaini mkataba. Hakikisha kwamba kweli utapata hizo hela, na kama unafikiri hela zitakuja labda nusu nusu, basi na yule mkandarasi mkubaliane kwamba nitakuwa nakulipa hivi na hivi na hivi.
Kwa kweli kipindi hiki kuweni makini makini sana na fedha za serikali. Jana mliona Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Mpanda ameeleza kwamba fedha hii sasa zimekuja kwenu nyingi, lakini amemalizia kusema fedha ni za nini? Ni za moto, na atakayezigusa atafanya nini? Ataungua mikono.
Kipengele cha upotevu wa mafuta zaidi ya lita 1800 nacho kikachukua nafasi kubwa, huku madiwani wakishangazwa na agizo linalowataka wahusika kurejesha fedha bila ya kuchukuliwa hatua.
Wanasema Sylvester Mpaka mtunza store anatakiwa kurejesha fedha za mafuta yaliyochukuliwa. Hivi mweka hazina wetu yule pale, tukisikia kwamba kakomba kwenye sefu, tutasema kwamba arejeshe fedha bila hatua inayofuata? Mimi nafikiri hapa kuna swala la maelezo haya kutokamilika sawa sawa.
Lita 1800 inawezekana ikawa zaidi ya kilomita 112,000 ambayo tumeilinganisha na umbali wa kutoka hapa kwenda Vietnam na kurudi mara tatu. Lita 1800 bila maelezo, bila kujaziwa kwenye logbook, tunadhani sio sahihi.
Kabla ya dereva kuchukua mafuta, yupo mtu anayeelekeza au anayeruhusu apewe mafuta. Huyo ndo na mimi nataka kusema kwamba tunamhitaji, tumfahamu ni nani.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akatoa agizo kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo.
Na udanganyifu humu, risiti za bandia na kadhalika. Pesa zinaonyeshwa zimerejeshwa, lakini hazijarejeshwa. Kuna ufagio mkali sana unakuja. Ukaguzi wa kina wa watumishi hewa unakuja. Masuala ya uwajibikaji, masuala ya uadilifu. Mpaka sasa tumeshindwa kueleza ni nani anahusika na watumishi hewa. Tumetoa sawa idadi na nini, lakini ni nani anahusika mpaka leo hakuna. Tuko kigugumizi. Tatoa uamuzi. Kama mtaki kuwaonyesha, mimi nitawaonyesha wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimeagiza, ni lazima wahusika wa udhaifu huu taratibu wa kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria ukamilishwe ifikapo tarehe 26 2016 na nipate taarifa kwa maandishi.
Charles Mwebea, TBC, Muleba, Kagera.